Ni kweli weekend hii tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki dhidi ya Ngome FC na huo ndo unakuwa ni mchezo wetu wa mwisho, na sasa tunaanza rasmi maandalizi yetu binafsi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Imekuwa ni wiki moja na nusu yenye mafanikio makubwa, mwalimu Robertinho akipata mechi nzuri za kirafiki ambazo zimempa nafasi ya kutathmini vyema kikosi chake, lakini kama haitoshi imempa nafasi ya kuwatumia wachezaji wengine ambao hajawatumia tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Kijumla ni kwamba tuko vizuri sana hivi sasa, na rasmi hii leo tunaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo.
Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Ya kila kitu kinakwenda gwede gwede, mambo yanakwenda kadri ambavyo tumeyapanga na kila kitu kipo kwenye mstari wake.
Na hali ya majeruhi ikoje katika squad yenu tukiwa tunaelekea kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa?
Hali hatuna majeruhi yeyote mpaka muda huu isipokuwa Kamo tu katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Ngome alionekana kuchechema kidogo na ikamlazimu mwalimu kumtoa na kumwingiza Jean Baleke. Kwa hiyo tunasubiri vipimo alafu ili iweze kubainika kama ni mshtuko tu kidogo ama anahitaji matibabu zaidi.
Mmefikisha mabasi mangapi kwa safari ya kuelekea Zambia?
Yes, mabasi mawili ndio standard yetu ambayo tuliiweka na yote yameshajaa na wote wameshalipa. Hapa wanasubiri tu taarifa rasmi ya safari ambayo itakuwa ni tarehe 13 saa 1 kamili jioni. Tunakutana pale Ubungo kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Ndola.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Arena? Na mbona kama mmewabania sana mashabiki, kwa nini msitoe mabasi mengi zaidi kama wenzenu Young Africans?
Yusufu Mkule. Watu wanashindwa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona timu yao, wataweza kusafiri kwenda Rwanda? Kaka, achana na hizo hadithi. Hiyo standard ambayo tumeiweka Simba kwa klabu ndio standard ambayo tunaamini tunaweza tukaikizi. Tumepata mabasi mawili na 200,000 si mchezo ndugu yangu. Juzi juzi hapa limefanyika tamasha, kiingilio ilikuwa shilingi 10,000, alafu watu wakalia kiingilio ni kikubwa, alafu leo unaambiwa wamejaza magari 70 na wewe unakubali, yani kwamba huyo mtu 150,000 ya kwenda Rwanda kwake ni hela ndogo, wakati alilia 10,000 ni hela kubwa. Kwa hiyo ni hadithi za Alinacha. Simba Sports Club tumepambana, tumepata magari mawili makubwa, na lakini vile vile kuna tawi la kamati ya roho mbaya, wao wametoa gari ndogo aina ya Costa. Kamati ya tawi la mpira pesa vile vile nao wametoa gari ndogo kwa maana ya safari, na matawi mengine njiani kuna tawi la Mafinga pale Iringa, kuna tawi la Mbeya mjini na kuna tawi la Tunduma. Wao wote na wenyewe wanatoa usafiri. Inatosha kabisa kwenda kuizizima Zambia.
Kwa matawi hayo anayataja anasema inatosha kwenda kuzizima kule Zambia. Basi sisi tunataka mzizime kweli kweli pale Zambia.
Ndio.
Life jitu pale. Au unasemaje?
Ehe. Power Dynamo na adondoke pale pale.
Dynamo. Ulikuwa mbali kidogo mzee wangu.
Hatari.
Power Dynamo bwana anaenda kufa kifo cha pale pale nyumbani kwao. Au wewe unasemaje?
Ndio.
Atake atakufa,
Abdurahman amekwama.
Hataki ala.
asipotaka Power Dynamo atakufa pale pale, atatandikwa, alafu watu wanaondoka pale pale na mashabiki wao.
Ndio.
Au wewe unasemaje?
Kabisa. Mnyama hivi vitu kashaifanya sana unajua.
Sasa unauliza jawabu tena.
Kuna jitu lilikufa Angola.
Bwana we.
Kuna jitu lilikufa Malawi.
We bwana we.
Kuna jitu lilikufa Botswana. Kwa nini sio Zambia? Litadondoka tu.
Angola ilikufa nani? Wale Recreativo Libolo au watu gani? Kulikuwa na timu hadi Agosto.
Premier de Agosto. Walikula goli 3 pale mnyama kipindi hicho.
Maana ikumbuka ile Recreativo Libolo.
Wale walifanya balaa.
Wale waundi wale.
Tena wale walifanya noma hapa hapa taifa.
Wale walikuja kutuletea heka heka kweli wale.
Lakini Angola mara ya mwisho mzee wetu yule ambaye alikuwa Coastal Union kocha wao
Gadi tena nani? Juma Mgunda.
Juma Mgunda alienda kufanya noma pale Angola.
Bwana we Juma Mgunda.
De Agosto akala goli 3.
Di Agosto.
3-1.
Kama kasimama.
3-1.
Kwa hiyo hivi vitu vya kawaida vya kawa.